Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Paula. Tupo na Paula na Paula hii bana sasa hivi amekuwa ni kichwa cha habari tunaweza tukasema mtandaoni, kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia toka issue yake ya yeye na Rayvanny, posti ya mwaka ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 14 ili tuliamka nayo asubuhi, wakiwa video zao zinasambaa sana mtandaoni. Baadaye ilikuja ikakata hiyo ya Rayvanny pamoja na Paula, ikaja ikatokea tena ya Paula na Harmonize. Kwa hiyo Paula alikuwa ni mtu wa kuongelewa sana toka kipindi hicho, ikawa imekata tena, hasa tena juzi kati imekuja kuibuka issue nyingine tena ya baada ya picha chafu ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni, watu wakisema kwamba ni Paula pamoja na mamake. Kiukweli picha ile ilileta tunaweza kusema ilileta yani mshtuko mkubwa sana kwa wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba ilikuwa inaendelea kwa kumchafua Paula pamoja na mamake. Japokuwa mamake alikuja kukanusha na kusema kwamba zile picha sio yeye, na akatoa uthibitisho kwamba ukiangalia mimi nina tattoo kiunoni, lakini hiyo picha ambayo inasambaa mtandaoni tattoo hiyo hana, na akatoa vithibitisho vingine kwamba mimi pia mgongoni kwangu huwa nina tattoo ambao yupo Wema Sepetu pamoja na mwanangu na Paula. Sasa hiyo picha ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni hizo sifa hazikuwepo. Kwa hiyo tukaamini kabisa kwamba huyu sio mhusika. Lakini hiyo haikuweza kuwazuia Watanzania kuendelea kumuongelea Paula au mama yake kwa mabaya. Kila mtu anaongea la kwake, kwa sababu swala likishaingia kwenye jamii, wewe unatakiwa sometimes ukubali tu kwamba kwa lolote itakayotokea hamna namna. Sasa kuna peji moja ya udaku iliweza kumposti jana Paula, afu akaja akaandika kwamba kwa sababu sisi tunavyojua kwamba mwezi wa 6 afu mwezi wa 7 huwa wanaenda shuleni wanafunzi wa form 5. Sasa na hapa Paula tunavyofahamu kwamba alifaulu na yeye mwenyewe pia aliweza kuthibitisha kwamba kafaulu shule, kwa maana yake tunategemea mwezi wa 7 aweze kuingia form 5. Sasa kuna huyu hapa akaja akasema kwamba hivi kapangiwa shule gani huyu Paula? Kwa maana kwa sababu tunajua sisi nani zile posti za wanafunzi mashuleni zimeshatoka. Kwa watu kila mtu sasa hivi mwanafunzi ambaye anayetarajia kuingia form 5 anajua kwamba mimi naenda shule gani. Sasa hapo huyu page moja ya udaku akaja akampost Paula na kusema kwamba hivi Paula kapangiwa shule gani? Sasa comment hapa zilikuwa ni nyingi sana. Mmoja wapo wa comment ambayo ilikuja kumjibu alikuwa ni Paula mwenyewe. Kwa hiyo Paula baada ya kuona watu wanamwandama sana, wanamwataki kwamba Paula shule wapi, Paula mbona asomi, Paula sasa ameshashindikana, Paula sasa tabia hizi na hizi. Mmoja Paula alikuja akamjibu huyu hii page moja ya udaku Tanzania, akaja akasema kwamba baada ya kuuliza kwamba hivi kapangiwa shule gani huyu Paula, Paula mwenyewe akaja akasema kwamba nimepangiwa Next Level. Tunavyofahamu Next Level ni leko lebo ya Rayvanny. Rayvanny ambaye pia anahusishwa na mahusiano na nani? Na Paula. Sasa Paula baada ya kusema kwamba amepangiwa Next Level Music na akaja akaweka emoji fulani ya kufyonza, yani kama vile madharau fulani hivi. Replies hapo tumesema zimekuwa nyingi sana kiukweli. Watu wamekuja comment wengi sana. Baada kuna da na leo Paula kitu gani kimemkuta mpaka ameamua kujibu, kwa sababu ni mara chache sana Paula kumkuta anajibu comment kama hizi, kwa sababu hata kwake pia huwa akipost picha anafungia comment, maana yake ni mtu ambaye hapendi zile comment za watu kuziona. Sasa watu wakashtuka, mbona leo kulikoni, kipi kimetokea mpaka Paula amepata ujasiri wa kuja kuwajibu? Hiyo ndio maana watu wengi wameweza kujitokeza na kuweka comment zao nyingi sana kwa Paula baada ya kusema kwamba nime shule niliyopangiwa Next Level. Kwa maana tunaweza kaa kwanza ni jibu moja, jibu tosha kwamba huyu mdada sasa hivi ameweza, yani maana yake anatuthibitishia kwamba yeye sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, kwa sababu Next Level tunajua ni mmiliki ni Rayvanny, na story iliyopo ni kwamba Rayvanny anatoka kimapenzi na Paula. Sasa mtoto akishasema kwamba amesainiwa au amepangiwa shule ya Next Level, kwa maana yake yeye shule hasomi, maana yake anaenda kwa mshikaji wake Rayvanny, au unasemaje? Kwa hiyo comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Na huyu hapa kaja akasema kwamba ujue wewe katoto sometime unakela sana, eti Next Level jamani. Huyu hapa akasema kwamba nimependa jibu lako sana hilo dada Paula. Huyu hapa akasema kwamba bora umejisemea maana wamezidi. Da, kila siku anakuandama wewe peke yako. Huyu hapa akasema kwamba you made my afternoon Paula, I do appreciate you. Huyu hapa akasema asante sana kwa jibu lako. Huyu hapa akasema kwamba kwenye kusoma ndo halijui libaki jamani, watu na matusi kwamba libaki tu kufanya mapenzi lakini shule haipo. Huyu hapa akasema kwamba dogo wewe nakuonea huruma sana. Unashindwa kusoma afu unaanza kuongea mambo kama hayo.
Huyu hapa kaja akasema kwamba akamtagi pale Paula, afu akasema kwamba akamwambia jamani, mbona unafanya yote hayo? Huyu hapa kaja akasema kwamba unaona sifa, pole sana, bado hujafunzwa na dunia wewe, endelea kusifia hayo mapenzi. Huyu hapa kaja akasema kwamba mamake umemkomesha sana huyu mbea. Huyu hapa kaja akasema kwamba sasa wewe Paula unataka Rayvanny afe kwa pressure sio? Huyu hapa kaja akasema kwamba akasema je, anasema kwamba ndo dawa ya wambea, mwachini mtoto wa watu, kutwa mnamwandama tu. Kwa hiyo hilo jibu linakufaa kabisa wewe. Huyu hapa naye akaja akasema kwamba yani kama wewe ndo wa kwanza kuwa na mpenzi, wakati wengine tumeanza hizo toka darasa la tatu. Kwa hiyo wanajisifu kwamba wenyewe wameanza mapenzi kitambo sana, darasa la tatu. Huyu hapa naye akaja kusema kwamba akamwambia kwamba safi sana dada, maana wamezidi wambea, kaa kila siku ni kukufuatilia wewe peke yako, kwani wengine hawapo wanaofanya mambo hayo. Huyu naye akaja akasema bora mwayo umeamua kutoa la moyoni. Huyu hapa akaja akasema achana nao, danga kwanza shule, kwani lazima? Jamani, kwa unamshauri adange, alafu mwisho wa siku mambo yakishamharibikia inakuwaje? Kwa sababu hapa watu kumuuliza vile umepangiwa shule wapi, wanataka wajue sometime kwamba shule gani anaenda, lakini japokuwa sio vizuri pia kujua jua kila kitu, manake hayakuhusu sometime. Tunaweza kusema kama kitu hakikuhusu wewe unakiingilia cha nini? Ndio maana hata pia Paula hapa ameweza kupata ujasiri wa kuwajibu hawa mbea wa mtandaoni kwamba mimi shule niliyopangiwa ni Next Level. Kwa manake ukitaka kumtafuta Paula akiwa amevaa sare za amevaa nguo za shule, basi nenda Next Level kwa Rayvanny utamkuta, na sio kumuuliza ulize umepangiwa wapi. Kila mtu anataka kujua maisha yako yale bana, kila mtu ana maisha yake aisee. Ndio maana leo mtoto ameamua kuwatolea uvivu, tunaweza tukasema ameamua kuwajibu wote ambao waga mnapenda kujua jua yanayoendelea huko maisha ya watu tuseme. Huyu hapa anasema kwamba komesha kabisa aisee, umenikosha kwa jibu hilo. Huyu naye akaja akasema kwamba Paula ndio maana anakupenda bure, sio kwa jibu hilo aisee. Huyu naye anasema kwamba Paula, okay, nimerudia comment. Huyu hapa anasema kwamba hatari sana Paula kwa jibu lako, nimelipenda sana, hongera. Huyu hapa anasema safi sana dada, maana wamezidi mbea hawa watu hawa. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo zimekuja kushuka baada ya Paula kusema kwamba yeye kuulizwa swali, kupostiwa na kuulizwa. Kuna mtu mmoja akasema kwamba huyu atakuwa amepangiwa shule gani? Afu Paula akasema kwamba kapangiwa Next Level, kwa maana yake msitake kumfatafata sana, yeye yupo Next Level pale, ndio shule yake aliyopangiwa. Next Level tunavyofahamu ni Leko Lebo kutoka mpenzi wake Rayvanny. Wewe una maoni gani? Shusha comment yako hapo na sisi tutapita nayo kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.